Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni OMTV. Mchezo wa Mapinduzi Cup, Yanga dhidi ya Jamhuri, mchezo ambao umeweza kuchezeka Zanzibar majira saa 2:15 za usiku. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana, hasa kwa upande wa klabu ya wananchi Young African, na hii ni baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa kibabe kabisa katika siku hii ya leo, ambapo tunaona umeshinda mabao 5 ya kibabe, huku mabao mawili yakifungwa na Crispin Ngushi, mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akikaa benchi, lakini katika siku hii ya leo ameonyesha kile alichokopo nacho na ametoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya Yanga kwa kuwafungia magoli mawili ya kibabe. Lakini mchezaji mwingine ni Clement Mzize, na ambaye aliweza kuzitikisa nyavu za Jamhuri kwa kufunga goli moja, na mwingine ni Kibwana Shomari, mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akikaa benchi akiwa hapewi nafasi, lakini katika siku hii ya leo kaonesha kile alichokifanya leo, kaonesha kile alichokopo nacho na hatimaye akakionesha katika siku hii ya leo. Lakini mchezaji mwingine naye aliyezitikisa nyavu za Jamhuri ni so mwingine tena, ni mzee wa burudani Skudu Makudubela, naye amezichomeka kwa goli la kibabe nyavu za Jamhuri, amefunga bao, hatimaye wananchi wakameibuka na ushindi mabao 5-0 hapo Zanzibar. Yanga wanakwambia ubingwa wanaohitaji wa Mapinduzi Cup na umeanza hatua vizuri, ikiwa ndo mchezo wao wa kwanza kwenye upande wa kombe la kuwania Mapinduzi Cup. Mpaka sasa hivi wapo kwenye mbio za Mapinduzi Cup, ubingwa wanaohitaji, lakini katika mchezo wao wa kwanza ndo huu wameibuka kwa ushindi wa mabao 5. Wao wanakuambia pia ubingwa wanaohitaji wa Mapinduzi Cup. Yanga wamevunja rekodi. Unadhani Yanga ubingwa huu kweli watafanikiwa kuutwaa au ndo wataishia hapa? Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia. Nikukumbusha tu kwamba hii ni OMTV. Kama hujasubscribe, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya